Na mahodha wa siku ya leo Michael Mutinda, lakini upande wa pili atakuwepo Bernard Odhiambo. Kikosi hicho cha KCB, Boniface Munyasa Meyari kuwa wa mwisho kabisa kwa Soni katika klabu ambazo ameweza kupiga kwenye ligi kuu, pasi na kusahau klabu ambazo amezipiga akiwa nazo NSL, lakini mwisho wa siku sasa yupo kwa faida ya Talanta. Liingia katika dirisha dogo la uhamisho hili FC Talanta mpaka sasa kikosi ambacho kimeaminiwa siku ya leo: Brandon Nathan Obiero, Kevin Leon Mbiji, Bernard na Cliff Oruko. Eneo la kati Leonox Chris na kwa upande wa Talanta msaidizi Jackson Gatheru na shika zamu bado kwenye kikosi hichi cha Talanta. Picha ya kumbukumbu Pilato wakati siku ya leo ni Beatrice Oganga, anasaidiwa na Joyce Njeri, Paul Bonke na pale Kakamega Homeboys alikuwa na popote pale ulipo, salamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya, msimu wa 2024 mwaka 2025. FC Talanta yupo nyumbani, wana benki wa KCB leo ni wageni. Raundi ya 29 mechi nambari 257 na kutanisha miamba hawa wawili. Hii ni sauti ya beki asiyepirika Ali Salim, nitakuwa nipo naye kwa dakika zote. Odenyi ile ilikuwa ni George Midenyo mwalimu, pasi imefika kwake Evans Malo Chicho, haikuwa mbali sana, lakini alikuwa yupo makini kabisa kujua la Boniface Munyasa. Pasi yake Lennox Kimani Kariuki aliunganisha tu Evans Malo Chicha, angesukuma tena zaidi pembeni, labda hesabu zingelikuwa tofauti. Kwa Munyasa ilikuwa ni ngumu sana. Kevin Owino Odongo Taiwo kwake Chris Opondo Junior, tena kwa Kevin Odingo. Odongo inaletwa cross kwake Osoro. Oh! Mekatwa kwanza Chicha, Evans Malo ameunganisha, lakini anaambiwa pana, ameicheza kwa mkono. Liletwa ndani uzuri. Emmanuel Osoro alikosa timing, kamshikia kwake Evans Malo Chicha. Sema alikuwa ameenda kwanza kaokoa, kati anapiga ukamcheza Makale, ukarudi kwenye Beatrice Oganga asema ameonekana kwa amecheza kwa amefanya mchezo Maurice Owino Juang Father. Emmanuel Osoro sasa. Osoro! Emmanuel Osoro msimu huu ana jambo lake huyu. Chuma chake cha 14 sasa. Makosa yake Maurice Owino Juang Father. Oh baba. Baba amefanya makosa. Alianzia uzuri, akawa na muda wote, akateleza mwenyewe. Emmanuel Osoro alichukua muda wake kabisa pale pale kati ya miguu yake Boniface Munyasa anakwenda kupata goli. Emmanuel Osoro goli lake la 14 msimu huu, kini goli ambalo linawatanguliza Talanta katika mchezo siku ya leo. Wanafungwa na makosa yao, sasa wapo mbele. Popote pale ulipo, karibu tena kwa 45 za kipindi cha pili, 45 za lala salama, ikiwa Talanta wapo mbele goli moja, KCB hawana kitu. Ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Arusha Opondo Chris. Oh! Hey! Mekataa Beatrice Ongaga. Wanaondoka na mali KCB. Chris Opondo. Hapa patazua mjadala. Tumeona yetu, lakini Beatrice Ongaga naye kasema hapo hamna madhambi yoyote na wala sio tuta ya kurushwa. Kinyanjui imemfikia pembeni kule, anaichanja ndani huko, nafasi ile imekwenda juu.
Bado anaendelea na safari ya kuweza kusaka goli ambalo huenda likawapa. Ilimfikia James Kinyanjui, kauleta nje huku, jaribu kuunganisha ile, lakini ukienda juu ya lango, lakini Brandon Nathan Obiero pia alihakikisha kuwa ameruka ili kuwa shua. Ni mchezo ambao umeamuliwa kwa kosa moja tu la beki, lakini ni alama tatu za thamani kwao Talanta. Emmanuel Osoro kwa mara nyingine anaonekana akipambania Talanta kuweza kusalia ligini. Maurice Owino Jwang Father, haikuwa siku nzuri kwake, kosa lake ndio limefanya mpira kuweza kuishia kwenye nyavu na kuwapa Talanta alama tatu za maana kwao. KCB wanapoteza mechi yao ya 8, lakini Talanta wanashinda mechi yao ya 8 na tatu za maana. Chris Opondo amepiga 90 za nguvu kwao, lakini 90 za nguvu kwake zaidi. Imetamatika Dandora.
Tuna.